Uongozi wa soko la samaki la Msasani jijini Dar es Salaam umesema baadhi ya wafanyabiashara wa samaki ndani ya soko hilo wamekuwa na tabia ya kuwadanganya wananchi kwa kuwauzia samaki walioharibika, jambo ambalo kwa sasa limesababisha uwepo wa mdororo mkubwa wa kibiashara katika soko hilo. Akiongea na Kurasa leo, mwenyekiti wa soko hilo Bwana Mohamed Njunga amesema wauzaji wa samaki wa rejareja ndio wamekuwa wakifanya vitendo hivyo, jambo ambalo sasa linakwamisha biashara ya samaki, na hapa anatoa wito kwa wananchi wanapofika sokoni hapo kwa ajili ya kununua samaki.
Tunachokishauri kwa wateja ambao wanakuja kufata samaki wa kitoweo, kama labda mtu atakuwa ana wasiwasi na ile hali, hapa sokoni kuna uongozi, ushanielewa? Sokoni kuna uongozi, anaweza akaja akapaki gari yake, unaona bana, akafata uongozi wa soko au uongozi wa BMU, akaulizia hapa nikitaka samaki anayetoka baharini nampataje, ataelekezwa, unaona bana, ili kuondokana na ile hali ya nani udanganyifu.
Kwa upande wake, mmoja wa wafanyabiashara wa samaki katika soko hilo Bwana Ramadhan Abbas amekiri kuwepo kwa vitendo hivyo na kusema udanganyifu huo unakuja pale mteja anapoamua kuacha kununua samaki aliowakuta na badala yake akiwasubiri wavuvi wanaotoka baharini.
Na hii inatokana kwa sababu soko limejengwa karibu na bahari, kwa hiyo hata wanunuzi wale wakija, wao wanasubiri chombo kutoka baharini tu. Hapa kushauri labda tungetenganishwa sisi wauzaji wa rejareja tukae mbali na soko. Hapo labda ningesaidia kwa sababu hata kama mtu ataelekezwa bwana njoo soko la samaki sehemu fulani, yeye anakuja sokoni kule bahari, yeye hata inavyofanyika anavyovuliwa samaki hajui.
Na mtazamaji wa EATV kupitia kipindi chako cha Kurasa, hili ni moja ya soko la samaki lililopo katika eneo la Msasani jijini Dar es Salaam. Na kama ulivyosikia, baadhi ya viongozi na wafanyabiashara wa samaki wakilalamikia udanganyifu ambao umekuwa ukisababisha kufukuza wateja katika soko hili. Kutoka katika soko la samaki la Msasani jijini Dar es Salaam, mimi ni David Gumbo, EATV.